Alikuwa anatenda vitu maajabu maajabu, yaani hata mpaka penye watu wako watu wakamwamini kijiji mzima.
kabisa,
Alikuwa anasaidia hata viwete, anaombea mpaka wanatembea, Vipofu naona akiona.
wanasimama.
Mama, usiwe muongo. Mlikuwa mkifanya biashara, mkitafuta watu, mnawapa pesa, kesho mnawaambia wewe viwete, mnakuja kulaghai watu.
Hey.
Hey.
Hivyo ndio mlikuwa mnafanya.
Tena. Hapana, na siwe tumekuwa na wewe.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power? So guys, tumepatana tena baada ya muda mrefu kidogo tu, Mercy. Kama siku 3 hivi. How are 3 days feeling? You and me, no see, no see, but there talk. Kuna watu wanaongeanga hivyo.
Yeah.
Uko fiti lakini?
Niko salama.
Saizi unasikiaje? Najua wewe uko sawa.
Yeah, mimi niko poa.
Kila kitu inakuja in your favor.
Nashukuru Mungu.
Siwaambie watu hizi favor zinakuja aje. Wanafaa kuamini nani? Mungu ama mtu?
Mungu.
Mungu. They trust in God and truly everything will be fine.
Yeah.
Even me, I'm a believer and niko na vitu zangu zenye niko nazo. Ndio kuna mahali nilipita asubuhi. Hii receipt nimeona nikuletee, uta clear hii bill.
Sawa.
Sawa. So Mercy, nimeambiwa na Doc akiwa bado yupo Israel kwa mission huko Nazareth, sijui Canaan, Egypt, akifanya maombi kubwa kubwa kwa sababu yako.
Egypt.
Na amesema by now tunafaa kuwa tunasikia tu fiti kwa sababu everything is almost done. Kuna kitu ameniambia na akaniambia anatutumia mtu.
Oh.
Na mtu ambaye anatumwa mimi namjua. Anatutumia nabii leo. Leo tutakuwa na nabii na nitampigia nimwambie nabii amefika. Wakati nabii atakuwa ashafika.
Okay.
Kuna mtu anaitwa nabii sijui ni nabii nani, lakini atajieleza mwenyewe akikuja. Ah, nabii Ishara nimekumbuka. Nishawahi kutana naye lakini hatujafanya kazi na yeye. So daktari amesema leo anatumia huyo nabii akuje akusaidia kumaliza kitu kidogo yenye ilikuwa imebaki. Lakini amesema story yako haijaisha. Mambo ni mengi sana, lakini kwa saa hii whatever is important up to now iko covered.
Oh.
Akauliza ni kuconfirm kama ulipata ile pesa yenye ilikuwa inakuja kama biscuit.
Yeah, nilipata.
Ulipata.
Huyu analia kila siku.
Hii ni timu kulia. Halo, vipi?
Wewe umekuja kulia.
Nini bro?
HK. Habari. Habari.
Salimia kwanza Mercy alafu.
Wasalamii kwanza.
Shida ni nini? Acha nikuje hapa.
Nyumba zangu zinaenda.
Nini?
Nyumba.
Nyumba zinaenda.
Matenant wanataka deposit.
Tena ndo nataka deposit. Tena nataka Hauna kitu.
Na sina kitu. Wanahitaji deposit ya 1 million. Kila tenant alikuwa ameacha, alikuwa amenipea deposit ya 250 250,000. Kila amelipa miezi mbili mbili.
Deposit. Oh.
2 month deposit.
2 month deposit.
2 months, yeah. So nahitaji 1 million na sina. Wameniandikia message jana, wakaniambia wanataka pesa zao by leo.
By leo.
Sina kitu.
So wakati By leo ama kesho, because leo already ni kama imeenda.
Sina kitu, HK nisaidie. Niliambiwa jana.
Haukuwa na contract na wao ya kusema lazima waitishe deposit at least this time?
Ah, sikuwa na hiyo contract. Sikuwa na hiyo contract. Tafadhali nisaidie hiyo 1 million.
Kwani Okay.
Tafadhali nisaidie tu HK.
How do you rent a house without a contract?
Ai.
Na how do you just come and ambush somebody ati unataka a million shilling?
Ai, nisaidie a million. Kwani
Kwani sisi ni bank?
HK ni ndugu yangu, nisaidie tu tafadhali. Nahitaji 1 million.
Labda ongea na Mercy.
Ah, we nisaidie tu. We ndio unajua. Nisaidie tafadhali.
Hajui Mercy?
Mercy namjua lakini we nisaidie tu. Nisaidie na 1 million nilipe.
Mimi ningetamani ningeweza kusaidia lakini siko sawa sasa.
Ama ongea na yeye. Ongea naye, ongea naye basi.
Wewe unaweza jiongelesha, sisi tuko hapa sisi sote.
Mercy ni mtu ako reachable.
Wewe unaniogopa.
Talk to her directly.
Ongea naye, juu ndio karibu naye, ongea tu naye.
You can also come closer.
Tafadhali nisaidie.
Okay, naweza kusaidia hivi eh?
Nisaidie tafadhali, nisaidie.
Nimwambie akusikie. Sawa, Mercy.
Yes.
Give him a listening ear. Just listen to him.
Tafadhali.
Hivyo tu.
Nisaidie tu.
Haya, muongeleshe. Nimeshafikisha report.
Mercy,
Yes.
mambo.
So leo ananisalimia.
Si unajua Si unajua nakutambua. Nisaidie tu tafadhali.
That is funny.
Unaweza nisaidia na 1 million tafadhali.
Hivyo ndo watu wanaombanga pesa hivi huku.
Nimekusalamia. Tafadhali nisaidie tu.
Mercy, mambo, unaweza nisalimia, unaweza nisaidia na 1 million?
1 million.
Nisaidie HK. Tafadhali Mercy, nisaidie tu.
Like
But why are your tenants leaving, vacating
By the way.
I don't know.
all over a sudden?
Nilipata messages.
Because normally uki rent nyumba.
Wanafaa kukupea notice.
Mm.
Hapana, hao wamekuja tu.
Na mara mingi ni one month.
Mimi niliona hizo message zote kwa hiyo.
Manyumba zangu,
Nyumba zimeenda zote.
kanisa yangu imeenda wapi?
Nisaidieni.
Kanisa yangu imeenda wapi nyinyi?
Nisaidieni. Tafadhali.
Kanisa yangu imeenda wapi?
Sasa tutasikiza nani tuache nani?
Nyinyi, kanisa yangu imeenda.
Saidieni, saidieni tafadhali.
Masi nisaidie, kanisa yangu imeenda HK.
Ah, ah, wacha
Wewe ni nani?
Kanisa yangu imeenda.
Saidia.
Simuongee mmoja mmoja.
Kanisa yangu imeenda, haki ya Mungu.
Kanisa imeenda wapi?
Kanisa yangu hakuna, radi imechoma kanisa yangu, hata mpaka nguo zangu za kanisa hakuna.
Saidieni. Wachana na huyu.
Unaona hata leo venye nimevaa, sijavaa Kikristo.
Wewe nisikize. HK nisikize, achana na huyu. Naomba tu 1 million. Niende kusali. Tafadhali.
Mnisaidie, mnisaidie jameni, mnisaidie kitu, mnisaidie tu,
Usaidiwe na nini?
Kwani kila mtu anataka
Love,
mnisaidie tu haki
kusaidiwa?
ngoja sasa nitakusaidia aje?
Masi.
Mimi siko sawa kifedha sasa, sitaki nikudanganye.
Wewe ni mtoto wangu, hata mtu kosana na mtoto wake urudi pamoja.
Ongea na Mercy anisaidie tafadhali.
Masi nirudie
Ongea na
Okay, nitaongea naye.
heru, Masi haki na kuomba tu, nyumba zangu
Ongea naye.
Nitaongea naye but
zimechomeka,
Hey.
nitakujibu si saa hii bro.
kanisa yangu imeungua, radi ilipiga.
Ah, ongea tu naye. Nataka nitoke hapa nikiwa na jibu.
I will talk to her.
Tafadhali.
Unajua siwezi mwambush nimwambie ati nisaidie pesa.
Ah.
Lazima kwanza ni verify.
Au tena ndo ameniandikia message.
Hebu nikuulize, kwani pasta wako akusaidii?
Tafadhali.
I mean huyo Mungu wako.
Nisaidieni.
Nyinyi si mnakuanga pamoja. So today is a crying day.
Ai, nimeomba tu Masi, wachana mambo ya kinyasa, Mungu wa kinyasa.
Ah, huyu unajua mimi hata sijui mambo yake. Mimi nimekuja tu kivyangu mimi.
Mi naumia, mi naumia, mi naumia, kanisa zangu hakuna,
Nilia tu kivyangu. Nisaidie tafadhali.
kanisa zangu zinaungua.
Tena hizi ni gani?
Jameni, HK, si niongelee na huyu
Basi hizi ni gani?
Akinisaidie.
mtoto. HK, niongelee na huyu mtoto. Watu kosana,
Akinisaidia
Sawa, mtulie.
watu rudi pamoja.
Eh, mnapiga kelele sasa.
Mnataka kusaidiwa aje?
Haki Masi, mi ndio mama yako, haki ya Mungu.
HK, nyumba yangu vitu tu zinafanyika, mara TV yangushe na panya nyumbani.
Ni mimi tu ndio mama yangu. Hakuna siku yenye utapata mama kama mimi.
Kwani huku ni wapi leo?
TV inaangushwa na paa. Sasa mkuwe na order ndio niwaelewe.
HK,
Nimenyamaza.
Sawa bro, nimekusikia nitakusaidia.
nikipika chakula inapata imekuliwa, napata sufuria iko mpya, nimeacha chakula, nikilala blanketi inachukuliwa. Hey, HK. HK, nyumba nafagia, napata matope imejaa ndani.
Unanimaliza.
Okay.
Hey, imekwisha.
Ah, umekuja hapa kulia ama kuongea kama mtu mzima?
Haki nisaidie tu Masi, watu kosana na watu sameana.
So leo
Sasa hii unataka
Nisamee haki,
HK, nafua
msamaha?
nisamee tu,
nitakusikia, sawa.
nguo, nafua nguo
sikutupa kwa ubaya, na
Nitaongea na
zinachafuka.
ningekutupa kwa ubaya Masi, ungekuwa kwa maisha yenye ukomo hii.
alafu nikisha verify
Haki ya Mungu, nilikutupa nikijua huyu mama yako ako karibu, hata kama nilikunyonyesha tu siku 3.
mwambie. Sawa, nitakusaidia, nitakujibu, sawa.
Mungu ako wapi? Mungu ako wapi?
Wewe pia toka hapa, huoni
Just be
Ni nini?
kutafuta penye Mungu uko, viti yangu imeharibika, alafu nanikujia Mungu ako wapi?
HK, Mungu ako wapi? Mambo yenye nasikia ni kweli.
Mungu.
Niliona Mungu anapigwa.
Masi, Masi
Na ndiye
HK,
nisaidie,
amenituma msituni.
nisaidie, mimi
Nimeishi
nisaidie tafadhali,
nimechoka, nimechoka.
msituni sasa hivi.
Nafua nguo, napata zimeangushwa
nisaidie,
Huyu Mungu ako ni nini wewe?
chini.
Huyu Mungu ako wapi?
nisaidie kitu nakuomba tu nisaidie,
Mungu ako wapi?
Mungu gani?
hata kama nilikunyonyesha siku
Unataka Mungu hapa?
Niliona
3,
Hey,
mnambeba na amenituma.
nilifanya kazi,
hey.
Uliza huyo.
nilikutupa nikijua mama
HK, nimetumwa
Mungu ako wapi?
yako ako kando,
Mungu ako wapi?
mlimani ni fast 13 days.
ndio kwa maana nilikutupa, na nilijua huyo mama atakuokota, atakusaidia, ndio kwa maana umekuwa kwa hii
Nimefast siku 5. Kabla vitu zikuwe mzuri zinaharibika zote.
Unaona,
maisha.
Mungu ako wapi?
Mara ni
siwezi
Mungu ako wapi?
hata
mi najua Mungu unaniuliza.
Kwa hivyo saa hii nimekuomba tafadhali, rudisha roho, ujue
Mbona sasa mna
hey, hey, hey.
mama ni mama tu, unisamee, unisaidie. Juu saa hii sina mbele, sina nyuma, kanisa yangu imechomeka, radi ilipiga.
Nimechoka. Wananiuliza Mungu na vitu zinaniendea mrama kila mahali.
Si unaweza kaa hivyo, unaweza kaa hivyo ujue Mungu mwenye.
sasa wewe unasema zinakuendea na nini?
Sasa unalilia kanisa zenye hakusaidii,
Mimi sijua mambo yenye
Sasa
hazikusaidii kwa nini?
napitia.
okay, unataka kusaidiwa na njia gani?
Mm? Mbona unalilia kanisa zenye hazikusaidii?
Mimi hata sijui, nimechanganyikiwa HK.
Ndio kwa maana nimerudi kwako unisaidie.
Sasa nimekuja, auoni hata vile
Mimi si
Nimebaki
nakaa.
Mungu, Mungu tu ndio anaweza,
bure,
Unajua mimi labda
ni Mungu anaweza msaidia, mi si Mungu.
nimekuja jueni mtoto wangu,
piga magoti, omba Mungu akusaidie.
Omba Mungu wako, si mi si Mungu.
Mungu sio Masi.
nimepiga magoti jameni,
Omba Mungu.
Mi si huyo Mungu wa mbinguni ndio unafaa kuambia.
hata Mungu wa mbinguni amekuona, amekuona.
Nimepigana na mapepo, mimi napigwa, nimepigwa makofi usiku, usiku
Hebu ridhika tu na magoti yangu yenye nimepiga unisikie. Haki
Mimi
hakuna
mbele ya
nimelala
kulala.
Mungu.
msituni hata hakuna kitu tumeenda huko mpaka
Masi tu kama unanisikia, mimi tu ndio mama yako mwenye
Nasikia
tukanini.
nilikubeba miezi 9.
huku mpaka uchungu HK,
Nikuulize,
Hata kama
usiku naekewa
mbona mna
nilikunyonyesha siku 3, nilifanya kazi mtoto wangu, sikutaka kukuua.
makofi na sijui nini inanipiga makofi. Hey.
Unapigwa na nani?
Mi sijui, ona wamening'oa nywele, ona wamenivuruta manywele zinaanza kutoka.
Ngoja HK. Nani atatusaidia? Mimi naomba tu usaidizi, naomba tu
Piwa Mungu ako wapi? Nasikia nimshike
Unataka
kusaidiwa.
nimfinyange.
Basi naomba
usaidizi gani?
wa nini unaniombea msaidizi?
usaidizi.
Masi, Masi,
Ninateseka, mambo yangu inaenda vibaya.
Kwani mimi ni Mungu?
my love, aki turudiane.
Your love gani? Hebu
Masi,
Mimi naomba
niondokee.
aki, hey,
unisaidie.
Hapana.
Masi, my baby, my baby, kumbuka pali tumetoka.
Nisaidie tu.
No, hebu achana
Hakuna cha
Hey
na mimi.
baby hapa.
Masi, nitakurudishia vitu zako.
Masi tusaidie.
Mi sitaki, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Hata hizo viatu chukua, hata inaweza kupea Masi, nimechoka.
Sasa hizi ni gani?
Hey.
Hebu achana na mimi.
Masi tusaidie.
Nawasaidia na nini?
Nisaidie,
Masi, kuwa na roho
Na nini?
nisaidie.
ya utu,
Masi, pali tumetoka.
Na nini? Mnataka usaidizi gani?
kuwa na roho ya utu jameni.
Sasa mnataka Masi awasaidie aje?
Mimi hata kama
Mnataka usaidizi gani?
HK, ongea na Masi. Sasa nimetulia, naweza rudi chini.
vitu yangu imechomeka yote.
Unataka kumwambia nini?
So wewe unataka usaidizi gani?
Turudiane Masi.
Nyumba zangu zimeenda zote. Sina hata nyumba.
Achana na huyo Masi. Sasa wewe unasema zako, mimi hata ninyang'anywa na yangu.
Pia weke
Ah,
Wameninyang'anya nyumba. My baby, please. Please forgive me.
Hebu achana na mimi. Mimi hata nimeachana na story ya wanawake, hebu niondokee.
Masi, acha hizo lakini.
Umesema unataka
Naomba tu usaidizi juu sina nyumba. Kanisa yangu nilikuwa nafikiria naweza jikinga ndani. Radi imepiga. Na vitu yangu zote zimeharibikia huko ndani.
Nisaidie, mimi
Sasa Mungu, huyo Mungu mwenye ako mbinguni ndiye anaweza kusaidia, sio mimi.
Pole,
Bwana huyo ananiara sasa.
Moja moja.
Eh. Hebu amka uombe Mungu wako akusaidie.
Kando uongee, tutaelewana. Achana na Masi kwanza.
Ulisema mimi ni pepo. Ulisema mimi ni pepo.
Mimi ongea na Masi turudiane. Mimi nimechoka. Mapepo na vile zinanifanyia.
Unauliza Masi tena. Kila mtu analia Masi.
Eh, kila mtu ananilia kwani mimi ni Mungu?
Tunaweza rudi.
Your love gani? Hebu niondokee ati your love.
Uko right ya kuuliza Masi juu Masi ni mtoto, hata kama ni mtoto wako tena ni mtoto wetu. Kwa hivyo tunaomba.
Huyo ananiara.
Wewe ulitupa huyu msichana.
Ah, hebu niondoke.
Singemtupa.
Ulikuwa mnataka kuniua.
Kwa kuua.
Na mbona sasa hivi mnatafuta Masi?
Masi ndiye hatujatafuta wewe, tumetafuta Masi.
Mlikuwa mnataka kuua Masi. Mlikuwa mnataka kuniua. Mbona mnamtafuta?
Mimi si Mungu, hebu tafuteni Mungu wenu awasaidie.
Mnamtafutia nini? Mlikuwa mnamnyang'anya nyumba.
Mungu wenu ndiye anafaa kuwasaidia.
Mnapeleka mauchawi hapo kwa nyumba yake.
Na nini?
Hebu tokeni, wacheni
Na nini?
Mimi nyumba yangu nimetoka na wewe.
kumshika. Ogeni moja moja, ogeni moja moja.
Kazuri kadogo nimefanya na wewe.
Hakuna kazi umefanya.
Ongea tu moja moja.
Mimi hata sina mahali pa kulala. Sasa hivi
HK, hebu ambia waongee Makuwe na oda.
Hebu ona huyo ananiara.
Sasa mnakuja kulilia Masi nyinyi wote.
Ambia Masi akumbuke kale kazuri kadogo.
Kagani ulimfanyia? Kwanza wewe ndio ulikuwa unaharibu Masi.
Sasa gani ulinifanyia?
Director wangu, kuna mtu amekuja. Nataka kumpiga.
Amefanya kila kitu yangu imeharibika.
Hiyo ni yenu, hiyo ni yenu, hiyo ni yenu, hiyo ni yenu, hiyo ni yenu.
Wala.
Unaona? Masi, hebu ona venye wameleta ujinga hapa.
Kwa kinyasa kwani vitu yetu ilikuwa inaenda kama uko wapi?
Umekasirika na nini?
Moso, nimekasirika na huyu.
Umekasirika na aje na ndio umefanya vitu yote imepotea.
Huyu nimetoa mbali.
Umetoa mbali.
Kumbe maombi yako ilikuwa ya uongo.
Nimetoa mbali na nilianza na yeye mbali sana. Sijui kwa nini ameniangusha hivi.
Leo umekuja na kinyasa ya ukweli. So wewe ni Mungu wa kinyasa kweli.
Mimi ni Mungu wa kinyasa. Na mimi ndio nimefanya hii muujiza. Na sasa huyu nilimpea hadi kanisa akajenga. Saa hii ananiambia sijui kanisa yake, sijui mali yake yote imeenda ya kanisa. Na juzi juzi walinipiga mpaka nikaenda. So saa hii ndio nimerudi. Na nimekasirika sana. Sasa sijui ni nini mbaya na yeye.
Umekuja kufanya nini sasa?
Sasa sijui ni nini mbaya na yeye. So nimekuja saa hii kuwamaliza wote.
So leo amekuja kudeal na wao.
Sasa nataka ni deal na
Walimpiga kama mtoto juzi.
Na ametoa wapi nguvu na alikuwa anapigwa last time?
mpaka Masi. Nataka ni deal na kila mtu hapa.
Hadi mimi.
Mpaka Masi.
Nataka wewe.
Ah.
Nataka ni deal na nyinyi.
Sisi.
Haya, ndio hao deal na wao.
Haya, deal na sisi basi, tuko hapa. Tuko hapa tu.
Imekataa.
Kwani haitoki?
Kwani nini mbaya HK?
Sasa nani anafaa kujua?
Unatuuliza.
So ameangusha watu wake kama umenotice. Hauwezi fanya kitu kwetu. Ameangusha watu wake peke yake.
Sasa ni nini inaendelea hapa? Nini inaendelea hapa?
Wewe ndio unafaa kutuambia kitu inaendelea hapa.
Sasa kwani nini inaendelea?
Nilikwambia daktari alisema.
Tunaona hao wameingia. Daktari ameingia.
Huyu daktari.
Huyu ni daktari.
Mimi ndio Mungu wa kinyasa.
Wewe ndio Mungu wa kinyasa.
Na nimeingia. Sasa utaona miujiza.
Si ndio?
Sasa wacha tuonane na yeye.
Karibu nabii.
Asante sana.
Karibu sana.
Uko vipi?
Uko salama sana nabii.
Nami niko salama.
Nashukuru. Yes.
Nimetumwa hapa na Daktari Mwanga.
Ndio.
Na nataka tuianze kazi hii sasa hivi.
Karibu sana.
Mwanzo ningependa kuwaamsha hawa.
Nataka kuamsha.
Ndio.
Hao watu hata waki ai.
Kwani huyo Mungu wao anaanguka pia.
Mungu wenu huyu. Sawa nabii, wewe endelea.
Na kuomba unishikie hii.
Sawa. Biblia.
Hii Biblia imetoka wapi?
Biblia inatokaga wapi?
Imetoka wapi?
Najua atakagi mambo ya Biblia ndio unaona anauliza inatoka wapi.
Sasa ukiwaamsha wanaenda wapi? Ama wanaamka wakae na sisi?
Naam, HK.
Mungu anatoroka kila kona.
Unaona? Hawezi.
Oh, ndio huyo ameamka.
Ameamka.
Huwezi muangusha tena hata ukijaribu
hata ajui ako wapi.
Ajielewi.
Kwani nini inaendelea hapa HK? Hata watu wangu
anasikia joto.
Nasikia joto mbaya.
What's wrong? What's going on here?
Unashangaa.
My power can't work. What's wrong?
Your power can't work and it will never work.
Why?
Power yako peke yako.
Your power has never worked.
Hata sijui nimeona tu mmetoka mmeanguka hapa chini mara moja.
Nasikia kichwa ni mzito.
Kichwa ni mzito.
Ni nini unarukaruka hapa sasa?
It is high time you accept God as the only savior of your lives.
HK mimi nimekubali.
Mkubali nini?
Nimekubali kila kitu.
Mimi sijakubali.
Hujakubali. Nabii, kuna mtu hapa anarukaruka, utadili na yeye.
Nabii. Niombe.
Afanye mchezo wake.
Niombe nabii. Nimechoka. Nimechoka nabii, nimechoka. Masi, naomba msamaha. Nisamee. Tunaweza rudi kama zamani. Masi.
Tunaweza rudi kama zamani. Huyo hana habari, si ndio?
Mungu wa Kinyasa, uko na yapi ya kusema? Watu wako wamekuacha. Si waelaze tena, si ndio?
Kukutusi, pole kukuambia kila kitu. Masi, I'm sorry for everything. Nyumba yako chukua, sitaki.
Sitakubali.
Sitaki kabisa.
Siwezi kubali hivyo.
Nimechoka, nimechoka.
Acha hao waende.
Waende.
Hata yule nilitoa mbali sijui ameenda wapi. Ako wapi?
Kwanza wewe unamwambia kusamehe na wewe Msichana wako.
Nimemjengea kanisa. Kila kitu.
Unaharibu Masi. Na unasema akusamehe.
Kwanza huyo msichana wako nikikwambia utalia.
Nani? Msichana nani?
Tumetuma msituni, msichana amepotelea huko.
Na ni Rosi.
Masi amepotelea.
Mlikuwa mmeenda kufanya nini msituni?
Amepotelea huko.
Masi. Haya. Mungu hana nguvu.
Kuna pasta. Tuje tukaombe. Masi, please forgive Msichana amepotelea huko.
Kwani hana nguvu?
Hana nguvu yoyote.
Amepotelea huko msichana wako.
Amekuja hapa kuwanyanyasa watu na pia kuwapoteza. Ningependa utueleze mahali ambapo umempeleka dada wa Masi.
Oh, ni yako na sistangu.
Huyu HK nilitupa mbao. Hata fadhali singeenda kwa Mungu. Kabla
Hebu acha tuone Mungu wako kwanza, unatupigia kelele.
Si Mungu wangu.
Tusikia na yepi ya kusema. Jambo.
Jambo.
Hauna power.
Leo wameniweza.
Shika hii power yako ndio.
Wamenipata.
Shika haya, rusha nguvu, shika. Hakuna.
Hakuna.
Hizi ni pipe ya maji huyu jamaa ameshika.
Hiyo
Hivi ndio unadanganyanga watu?
Siwezi wadanganya. Hao watu walikuwa watu wangu. Na sijui ni nini imeingia kwa mind yao. Wameamua kuniacha. Mahali popote niliwapea mali. Kanisa niliwajengea. Sasa saa hii wanasema wataki kunikuja, kunifuata.
Hey,
Sasa naona nimebaki peke yangu.
Hakuna Basi hata unamsamehe.
Sasa Wacha tu.
I'm sorry.
Itabidi tu sasa mimi pia ni surrender, nirudi kwa Mwenyezi Mungu.
So umejua kuna Mungu
ambaye aliumba sisi. Hata mimi pia HK Niliumbwa.
alikuumba pia wewe.
Ameadmit. Hata wewe uliumbwa.
Hata mimi pia niliumbwa na Mungu.
Director na tunaona muona.
Sasa sasa Sasa
Angalia saa anajieleza. Wewe pastor, akili yako sio mzuri.
sasa nilikuwa nataka hao wafuasi ndio wanifuate.
Unataka vazi Mimi Shindwa na mambo yako.
Wanifuate. Na kwa hivyo na kwa hivyo sasa unaona
Nimekunawa, nimekunawa. Shindwe, chomeka.
Jina la Yesu. Mambo yako ikurudie.
sahii sasa sijui ni nini mbaya juu nimejipata tu
Umenidanganya muda mrefu sana.
Kabla mambo iendelee.
sina nguvu.
Inaharibika.
So ulikuwa unaamini wewe ni Mungu.
Kwa hii dunia hata mimi mwenyezi nilijua kuna Mungu, Mwenyezi Mungu, lakini mi pia nilijua mimi ndiyo Mungu juu pia miujiza nilikuwa nafanya chenye unataka nilikuwa nakutendea. So hakuna chenye Mwenyezi Mungu Anaweza fanya bila mimi. Juu mimi pia nilikuwa naweza fanya hayo yote.
Unaharibu pesa.
Pesa mingi ningejenga plot.
Huyu mtu ametudanganya sana.
Ah.
Kumbe hata hana power.
Pesa yao ulikuwa unapeleka wapi pesa?
Sasa si pesa lazima walikuwa wananipea.
Na pesa nikitoa kwa kanisa nilikuwa nampea. Huyu yote nilikuwa nampea.
Walikuwa wananipea.
Fungo la 10 nilikuwa nabeba nampea huyu.
HK ningekuwa sasa na nyumba kaa sita.
Sasa hii ni nini? Saa hii anasema ati kuna Mungu mwingine na yeye ndiye alisema yeye ndio Mungu.
Mwingine
Na akasema Mungu wa saa hii anavaa kinyasa.
nyumba, pesa zote nilikuwa napata nampelekea.
Na pia si tukaamini tukijua kweli Mungu wa kinyasa anatenda.
Anatenda.
Saa hizi angalia vitu yenye anaambia watu.
HK, mimi nataka tu
Nini yenye uko kutuambia hapa wewe? Unatusaidia na nini?
Na si
Kuanzia leo
mimi
nimeona amewaguza wakaanguka.
nimekunawa na siko hapo.
Amewaguza wakaanguka.
Siko hapo.
Nabii.
Si tumeishi kumwamini juu ya hiyo.
Mimi siko hapo.
Tunaendelea aje?
Tumeishi kumwamini juu ya kuangusha watu.
Nataka Lakini mmetendea mase mambo mingi mbaya nyinyi.
Kumbe hana nguvu. Kwa hivyo hana nguvu.
Niwahubirie ili waweze kujua kuwa Mungu sio ambaye huyu mnamuona hapa.
Yani wewe umefanya sasa ningekuwa na plot sita zinasimama.
Ningependa kuwauliza swali.
Pesa yote umeni.
Mwajua kwamba Mungu ni yeye aliyeumba mbingu na nchi.
Hey. Aki. Hey.
Huyu hapa ameumba nini?
I regret.
Sasa unajua venye alikuja kwa kanisa akituambia, si tulijua kweli ni Mungu anasaidia. Na kweli alikuwa anatenda miujiza.
I regret knowing you. I regret.
Mpaka hata kitu akiongea akiomba inatendeka.
Nimeuliza swali moja. Huyu Mungu wenyu ashawahi kumuumba hata mtu mmoja?
I regret knowing you.
Hapana.
Hapana.
Mbona mnamwamini?
Ni miujiza tu, ni miujiza tu.
Mbona mwamwamini?
Tunaonanga akifanya miujiza.
Ni miujiza tu.
Alikuwa
Miujiza kazi.
Anafanyanga miujiza.
anatumwagilia watu maji wanapona.
Miujiza tu ndio tulikuwa tunaona, lakini kwa kuumba hatujaona akiumba mtu.
Miujiza alikuwa anafanya mingi. Hey.
Wewe nani aliyekuumba?
Ni Mungu Mwenyezi Mungu.
Na huyu ni nani?
Sijui hata penye alitokezea mimi.
Tulikuwa tunamjua kama Mungu kwa sababu ya
Hawajui na ni Mungu wake.
Mimi simjui, mimi sijui penye alitokezea, ni
miujiza.
Ameifanya miujiza mingapi katika maisha yako?
miujiza yake.
Alikuwa mara ya kwanza kwanza nilikuwa naona miujiza.
Tumekaribia. Naona bado mko na hizo.
Miujiza ipi?
Hapana, mi sina hiyo mapepo, nishatoka.
Yaani vitu zilikuwa zinaenda hivi
Alikuwa anatenda vitu maajabu maajabu. Yaani hata mpaka penye watu wako, watu wakamwamini.
kabisa, lakini
Kijiji mzima. Alikuwa anasaidia hata viwete, anaombea mpaka wanatembea.
wanasimama.
Vipofu naona akiona.
Mama, usiwe muongo. Mulikuwa mkifanya biashara, mkitafuta watu, mnawapa pesa, kisha mnawaambia wewe viwete, mnakuja kulaghai watu.
Hey.
Hey, tena.
Hivyo ndio mlikuwa mnafanya.
Hapana. Na siwe tumekuwa na wewe.
Hey.
Si hata wewe ulikuwa hapo unamruka.
Si hata wewe ulikuwa huko. Lakini hata tuseme ukweli, dada, hata wewe wakati wenye tulikuwa tunaomba na wewe, si ulikuwa unaona tu kama hii maombi ilikuwa sawa.
Mimi sikuwa najua Mungu. Mimi nimejua Mungu juzi. Mimi sikuwa namjua.
Mimi si niliona ni mbaya nikatoka.
Ni kwa vile ilikuja tu ikabadilika,
Lakini
Mimi niliona ni mbaya nikatoka.
lakini ilikuwa sawa.
kitu yenye imefanya nisiamini huyu
Haikuwa sawa.
Ni kama huyu mtu kuna mahali penye alienda kutuletea ujanja mingi hapa.
Mungu. Mi kitu yenye
Hey, mimi hata
Na bado venye alianza mara ya kwanza maombi
imenifanya
I
yake
nisiamini huyu Mungu.
regret knowing you.
ilikuwa sawa.
I
Hata kanisa ilikuwa
Amenituma
regret.
imejaa.
msituni na msichana wako.
Hey.
Sasa nyinyi ndio mnajua mahali mlitoana. Sisi hatujui hata huyu Mungu. Sisi hatutaki kujua. Nyinyi ndio mnajua mahali mlianzana na mara wenye mlikuwa mnarushiwa na yeye.
Niliambiliwa. Mimi niliambiwa na nikaona
Sisi hatutaki kujua.
Lakini huyu Mungu wa kinyasa
miujiza
Mmetesa mase sana.
amefanya mpaka hata manguo zangu za church
Mimi hata
Sasa hivi
zimeungua zote.
imenishtua, nimeona
sitaki siasa,
Wewe ndio ulikuwa unaruka kwa nyumba ya mase.
akiinuliwa juu. Nimeona akiinuliwa juu.
nataka tuisome neno la Mungu,
Hebu nyamaza
Nikashangaa huyu ni Pastor mgani
kisha
tusomewe neno la Mungu.
anapigwa?
mtaniambia kama huyu ni Mungu ama aliye mbinguni ndiye Mungu.
Au si Mungu, ni simu.
Huyu ni Mungu aje na anatandikwa hana hata nguvu, shetani.
Huu ni pepo, pepo.
Ningependa unisomee hii Biblia.
Daimono. Ibilisi mkubwa.
Soma Zaburi 46 mstari wa kwanza.
Zaburi. Wa kwanza.
Ndiyo.
Pepo, ibilisi.
Zaburi 46 mstari wa kwanza.
Hata shetani hakuangi hivyo kama wewe.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Endelea. Nataka urudie tena, nataka msikize kwa makini. Zaburi 46 mstari wa kwanza.
Confirm kama nabii alitumwa na daktari ama amejileta mwenyewe.
I mean, Zaburi 46 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada Utakaonekana tele wakati wa mateso. Hivyo ndio inaisha.
Hey.
Mungu kwetu
ni nguvu, ni kimbilio na nguvu. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu.
Huyu Mungu wenyu ndiye kimbilio?
Hapana.
Kuna nguvu ambazo anazo?
Hapana.
Mbona sasa mumwabudu?
Nimebadilika.
Tuliamini miujiza zake.
Mungu ni mmoja na ndiye aliyekuumba wewe, akakuumba wewe, akakuumba wewe. Pia yeye ameumbwa na Mungu aliye juu mbinguni. Na Mungu amesema katika Zaburi kuwa yeye ndiyo kimbilio letu.
na nguvu.
Kwa hivyo wakati unapitia mateso, naomba kwanza unisikize, naomba kwanza unisikize, kwa sababu sitaki urudi kwenye haya maovu.
Nabii, nisaidie. Ndio.
Nimesema kwamba Mungu ndiye kimbilio na nguvu, na Mungu ni mmoja aliye juu mbinguni.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hamfai kumwabudu. Hii ni miungu.
Ndio.
Huyu amekuja hapa kuwalaghai pesa zenyu.
Ndio. Huu ni daimono, shetani, ibilisi.
Ah.
Na